Kwa simu toka London, ni majira ya spring, katikati ya baridi na kuja kiangazi, katikati ya mwezi, kwa kawaida mwisho wa mwezi wa tatu mpaka katikati ya mwezi wa tano. Na majira haya ndo miti inaanza kuchanua maua, unaona maua mazuri mazuri, ukitazama nyumba zile juu. Hii ni sehemu ambayo wanaishi, ni sehemu za kupanga. Hii itakuwa kama kwa Kiingereza tunasema residential, ambao watu wanaishi. Na hii miti sasa hivi inachanua, nyuki wanatoka, vipepeo wanaruka. Spring inakuwa ni wakati wa mapenzi, wakati watu wanaanza kujitayarisha, ni Pasaka, pia ni wiki ya Pasaka. Kwa hiyo tuko katika majira hayo. Kwa nchi za baridi au nchi za ukanda za kaskazini, baridi inachukua muda mwingi zaidi, kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa tatu au mwezi wa pili mwishoni mwishoni nchi nyingine. Na kwa nchi nyingine kama za ukanda wa juu zaidi kama Urusi kule Canada inakuwa baridi zaidi, kwa barafu. Lakini kwa Uingereza hapa barafu inategemea uko wapi. Kwa London inakuwa sio barafu, sio baridi sana. Tunakaa vitu kama vitu nilivyovaa shingoni hapa. Na spring imekuja, kwa hiyo maua yametopetea, na kifupi wakati wa mapenzi. Na watu wengi wanaanza kupendana, wanaanza kupatana, na harusi zinaanza kufungwa labda mwezi wa sita kuna harusi nyingi, na shule zinakuwa zimefungwa mwisho wa mwezi wa sita au mwezi wa saba. Kwa likizo zinaanza wakati wa kiangazi, kianza mwezi wa saba na nane. Watu wanakwenda likizo, watoto na shule wanakwenda nyumbani, wengine wanakwenda nchi nyingine za joto. Maki joto la hapa la kubabaisha kidogo, lakini ni joto kwa mtu ambaye na hapa kama huna hali ya hela inayodhihirisha, inayotosha, basi inabidi ukae tu nyumbani utafute sehemu ya kwenda. Kwa kifupi ndio hiyo kalamu au sauti toka kwa simu, au kalamu kwa simu toka kwa London. Simu toka London. Sunday Freddy Macha hapa, asante.